Kwaya iliyo mbele yako ni kwaya ya Shuhuda kutoka kule Kakora, na hivyo endelea kusikiliza na kutazama kwaya hii. Mungu akubariki sana.
Idara wezeshi ya kanisa la Waadventista, Kanisa Sabato, idara wezeshi ya kanisa la Waadventista, Kanisa Sabato, inasimamia watu wenye ulemavu, wajane pia na wagane, yatima na watoto wa mitaani, watoto waishio mazingira magumu yenye hatari, watu waliotengwa na jamii, watu wenye ulemavu, wajane pia na wagane, yatima na watoto wa mitaani, watoto waishio mazingira magumu yenye hatari, watu waliotengwa na jamii. Nani sasa hawaone walemavu hawana kuwakumbuka? Ni idara hii wezeshi ya kanisa Yesu yawatafuta popote walipo na kuwakusanya pamoja kwa Yesu. Yawatafuta popote walipo na kuwakusanya pamoja kwa Yesu. Ni idara hii wezeshi ya kanisa la Wasabato inawawezesha wamuone Yesu. Idara hii haina ubaguzi kwa watu wote, inawatafuta wateja wote.
Tena
Idara hii haina ubaguzi kwa watu wote, inawatafuta wateja wote, wavuta bangi, makahaba na walevi wa kila aina, wanaoonekana kukataliwa, warudi kwenye misingi yake Yesu bado anawaita.
tena
Msihofu, Yesu atawasamehe. Wavuta bangi, makahaba na walevi wa kila aina, wanaoonekana kukataliwa, warudi kwenye misingi yake Yesu bado anawaita. Msihofu, Yesu atawasamehe. Nani sasa hawaone walemavu hawana kuwakumbuka? Ni idara hii wezeshi ya kanisa la Wasabato inawawezesha wamuone Yesu. Yawatafuta popote walipo na kuwakusanya pamoja kwa Yesu. Yawatafuta popote walipo na kuwakusanya pamoja kwa Yesu. Ni idara hii wezeshi ya kanisa la Wasabato inawawezesha wamuone Yesu. Nani sasa hawaone walemavu hawana kuwakumbuka? Ni idara hii wezeshi ya kanisa la Wasabato inawawezesha wamuone Yesu. Yawatafuta popote walipo na kuwakusanya pamoja kwa Yesu. Yawatafuta popote walipo na kuwakusanya pamoja kwa Yesu. Ni idara hii wezeshi ya kanisa la Wasabato inawawezesha wamuone Yesu.